Ushuhuda huu umetolewa kwenye anwani inayoitwa www.holybrightscience.wordpress.com, ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Jina langu naitwa Nokoliso Ngeleka kutoka Nzimakwe. Nimezaliwa mwaka 1988. Nimefanya kazi mahali pale kwa miaka 12. Nilifanya kazi mahali pale tangia nikiwa binti mdogo. Kadiri muda unavyoenda, nikazidi kupanda daraja. Kuna madaraja tofauti. Kuna waabudu shetani makanisani bila kujua kama wanamwakilisha shetani, na wapo waabudu shetani ambao wanaweza kujitenganisha na miili yao ya kawaida na kuwa kwenye ulimwengu wa roho kama wachawi wanavyofanya. Mimi nilikuwa kwenye kundi la pili la wanaojitenga na miili yao. Nilianza kuwa napata ndoto nikilala, naota napigana kama ilivyo kwenye michezo ya kuigiza kwenye televisheni. Wakiigiza wanapigana maeneo ya mjini, alafu wanapaa juu. Baada ya siku 3 ndoto ikajirudia, nikasikia sauti ikiniuliza kama nataka kuwa kama vile, nikajibu ndio. Akaniambia twende. Tulipoondoka nilitenganishwa na mwili wangu, na kuna shetani alibaki na mwili wangu, na mimi nikaenda kufanya kazi kuzimu ya duniani. Nilipofika nikapewa namba au kodi, nikapewa na damu ya watu, kwa sababu natakiwa kuishi kwa kunywa damu za watu kama chakula ili niweze kupoteza utu au binadamu, nianze kuwa na tabia za mnyama. Kila daraja kuna namba inayowakilisha. Namba 3 inawakilisha waabudu shetani, namba 6 inawakilisha satanisti. Satanisti ni mtu ambaye alikufa akiwa mwabudu shetani. Namba 9 inamwakilisha shetani, mfalme wa mashetani, Lucifer, ambaye alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya kiburi. Nilifanya kazi mahali pale. Mwanzo nilikuwa kwenye kundi la kusababisha ajali barabarani ili majini waweze kupata damu ya kunywa na shetani au chifu wa mahali pale aweze kupata damu ya kunywa. Kuna machifu wanaoongoza kila eneo. Kwa mfano Nzimakwe wana chifu wao ambaye ni satanisti, kama nilivyoeleza hapo awali kuwa satanisti ni nani. Kama anahitaji damu, tunatakiwa kusababisha ajali kwenye eneo hilo. Tunaposababisha hiyo ajali, tunaenda katika roho na hakuna anayeweza kutuona kwa macho, na tunatupa pete mbele ya dereva na anaanza kupoteza umakini na gari linatoka nje ya barabara na watu wanakufa na chifu wanapata damu. Lakini sisi kama wafuasi wapya tulikuwa hatuwezi kuepuka kuishi bila kunywa damu. Tulikuwa tunapewa damu hiyo kila mara. Machifu wanaishi zaidi kwenye mito, huwa wanakuja juu tu pale ambapo kunakuwa na uamsho wa matukio mengine ya kikanisa. Shetani anaishi baharini. Sisi kama wafuasi wapya tunaishi kwa damu ambayo tunachukua kwa binadamu wanaoishi. Tunaweza tukasimama pembeni ya mtu, labda kwenye kituo cha mabasi au sehemu nyingine, alafu tunaanza kumnyonya damu sana sana kwa watu ambao wana bidhaa zetu. Tuliyemnyonya damu atajisikia kuchoka na kama ana huzuni, na anaweza akadhani kwamba amekuwa tu na siku mbaya, lakini kumbe mara nyingi ni sababu waabudu shetani wamemnyonya damu yake kwenye ulimwengu wa roho, lakini huwa hafi baada ya kufanyiwa hivyo. Lakini kama wewe ni Mkristo uliokoka na unaishi maisha matakatifu, hatuwezi kunyonya damu yako. Kama tukijaribu kufanya hivyo, Roho wa Kristo atawatetea na tutaungua kwa moto wake. Hivyo hivyo, kama tukisababisha ajali miongoni mwa abiria kukiwa na Mkristo aliyeokoka, hatuwezi kunywa damu ya wale watu waliokufa kwenye ajali, kwa sababu damu yake inaharibu damu yetu yote iliyoko kwenye ile benki yetu ya damu. Na kama ikitokea tukanywa, tunapoteza nguvu na kushindwa kufanya kazi zetu. Hata shetani na machifu hawawezi kunywa damu hiyo. Kama mtu anaishi maisha ya utakatifu na hatumii bidhaa zetu kama bikini au jean-string panties, ilikuwa ni kazi yangu kuzitambikia na kuzilaani au kuziweka kwenye nguvu za giza. Hereni, cheni, rangi za kucha, aina zote za nywele za bandia, iwe imebondi au kusukana, bidhaa zozote za dhahabu ni za shetani. Hivyo kama unatumia hivi vitu, kama umeokoka, kama tunataka kuja kukushambulia, tunatumia namba zetu au kodi. Kama umevaa hereni au unayo kabatini kwako, tutakuja na kukuta nyumba yako imezungukwa na ukuta wa moto kutoka kwa Mungu.
Na tutaskani kwa namba yetu, tutaingia. Tukifika kwako, tutaingiza namba kama ilivyo mtu anaingia store kwake kuchukua kitu fulani. Hiyo ni kwa sababu hereni na nywele za bandia ulizonazo ndani zina kodi au namba yetu, na nitaitumia kuingia kwa kufanya chochote ninachokitaka kufanya na wewe. Huwa inatokea mtu anakuwa na utakatifu hata kama anatumia bidhaa zetu, lakini hatari yake ni kwamba mtu huyo hawezi kulindwa au kuwa na ulinzi. Tunapokuja kwenye nyumba yako, tunakuta umelindwa, tunaenda kukushtaki kwa Mungu. Kama mnavyojua, shetani ndo mshtaki wa wanadamu. Tunamwambia Mungu tunataka kuchukua product zetu, ikiwa ni hereni, nywele bandia, wigi, rangi za kucha au bidhaa yoyote ya kwetu. Tunaingia, tunafanya chochote tunachotaka kufanya, kwa sababu tunajua Mungu ni mwaminifu na hawezi kuiba. Tunaishtaki kwake na kumwambia, inakuwaje unamfunika huyo mtu kwa ukuta wa moto wakati kuna vitu vyetu anavyo ndani kwake? Hapo ndo inapoonekana hatari ya kutumia bidhaa za shetani, maana unakosa ulinzi. Hivyo tunafika ndani kwako, tunachukua utakatifu wako kidogo kidogo, tunaenda kutambikia na kutamka laana kwenye zile bidhaa zetu, hereni, plastiki au nywele za bandia. Na tunatamka kuwa atakayevitumia ajae tamaa na laana iwe juu yake. Ikiwa ni mapambo ya dhahabu au jewelers, tunatangaza kuwa atakayezivaa awe kahaba na asiwe mtiifu. Ukahaba rohoni si lazima kuuza miili kwa ajili ya fedha, ni kwa tabia tu, jinsi ya mtu anavyovaa. Nimefanya sana kazi kwenye vitu hivi. Ikafika muda nikapandishwa cheo kwa sababu nilifanikiwa sana kwenye kazi hizi, na nikaongezewa namba kwenye kodi yangu kwa sababu nilifaulu darasa na kuomba kunenea laana kwenye nywele bandia, hereni, mikufu na vitu kama hivyo. Nikapandishwa cheo, nikaanza kufanya kazi na makanisa. Nilipokuwa kwenye kazi daraja hili, nilienda kwenye makanisa mengi ya wachungaji wanaofahamika. Nikifika kwenye kusanyiko au event, mara nyingi kwenye mkusanyiko au uamsho, nilikuwa nabeba pete tatu za mikononi, bangili na mbili za vidoleni. Bangili tatu nazirusha katikati ya kanisa, na pete za vidoleni natupa mbele ya mchungaji, moja kulia na moja kushoto. Kama mchungaji akiomba, pete ya kwanza itakuwa inazunguma kanisani na nyingine itarudi kwangu. Kama nilivyosema, huwa naombea hizo pete tangu zikiwa zinatengenezwa na zinenea laana na tamaa juu yake. Hapo mchungaji atamwona msichana mrembo amekaa mbele yake, na akianza tu kupata mawazo ya tamaa juu yake, hapo anapoteza utakatifu au holiness wake, kwa sababu wote tunajua kwamba Roho Mtakatifu hakai mahali penye mawazo machafu. Hivyo ndo jinsi tulivyokuwa tunawaangusha wachungaji. Wakati mwingine mchungaji anaweza akawa amesimama vizuri na pete zetu zisifanye kazi. Hapo tunawatumia wake zao. Kama mke wake anatumia bidhaa yetu yoyote, tunazitumia na kufanyia kazi usiku, kama nilivyosema tunavyofanya kwa watu wengine wanaotumia bidhaa hizo. Hapo mke wa mchungaji ataanza kubadili mafundisho. Kama walikuwa wanasema hereni na nywele za bandia hazitakiwi, ataanza kusema hakuna tatizo lolote kwa mtu akitumia hivyo, na mchungaji atakubaliana naye kwa sababu ni mke wake na ni mwili mmoja. Nilifanya kazi sana na wachungaji wengi, nilifanikiwa kuwaangusha. Mchungaji aliyekuwa anahubiri waumini wake wakae mbali na dhambi, ataanza kuhubiri msichana anaruhusiwa kuwa pamoja na rafiki wa kiume mmoja na mvulana awe na rafiki wa kike mmoja kabla ya ndoa. Atabadilika na kuanza kusema ibada kwa wazee waliokufa zinaruhusiwa. Ngoja nieleze kitu hapa. Watu waliokufa sio mashetani na hawawezi kufanya kitu chochote hapa duniani tena, kwa sababu wanasubiria siku yao ya hukumu. Tunachofanya, tunaenda makaburini na kuvaa sura zao na kuwatokea wale ndugu zake, na sana sana tunawatokea wale walio na vipawa vya kiroho au waonaji na kuwaambia kuwa wanatakiwa kuwa waganga wa kienyeji au sangoma. Anapoanza na hiyo tu, mtu huyo atatambulishwa kwa nyoka, na nyoka anamwakilisha shetani mwenyewe. Wakati anafikiri ni mababu zako wanazungumza na wewe, sio wao, ni sisi. Tunakuja kwenye nyumba tunapoitwa na harufu ya moshi wa matambiko, na tunakunywa damu ya matambiko iliyotolewa kwetu bila wao kujua.
Tunalala kwenye vitanda vyao na kufurahia. Wakati mtu anakaribia kufa, tunatumwa pale kuangalia kama mtu huyo ana utakatifu wowote. Kama hana, tunaandika jina lake kwenye kitabu chetu. Siku ya hukumu ikifika, wataenda kuchomwa pamoja na sisi. Tunajua tutachomwa mwishoni, maana tunaambiwa. Wakati mwingine tunaambiwa tufunge siku 40 hadi 60 kama kuna mchungaji ataenda kuhubiri mahali, kwa sababu hakuna kitu kinachoendelea duniani tusikione. Kama ikitokea nimefunga chini ya siku 40, napewa adhabu kwa sababu natakiwa kufika kwenye eneo hilo mchungaji analohubiri nikiwa na nguvu. Nafika naanza kutamka laana ili watu wasisikilize mahubiri na wasitubu, na chifu wa lile eneo asiungue na maombi yatakayoendelea pale. Pia nashuka chini kwa ajili ya kwenda kumlinda asiungue. Kama akiungua, utaona hadi walevi wameokoka wanasema Yesu Kristo ni Bwana. Na ukiona vitu kama hivyo vimetokea, ujue mchungaji aliyekuwa anahubiri aliomba na chifu wa lile eneo kaungua na shetani kakimbia. Maana kazi ya huyu shetani wa hapa ambaye ni chifu ni kukaa katika makazi hayo na kuwazunguka watu na nguvu za giza na kuhakikisha hawaokoki, na wale wanaokunywa pombe wasiache mpaka siku watakayokufa. Na waliofungwa jela wafie humo, wanaoabudu sanamu na mizimu waendelee hadi watakapokufa. Makahaba waendelee kufanya ukahaba mpaka watakapokufa. Nilikuwa sifanyi kazi upande wa pwani ya kusini kwa sababu ndo ninakotokea. Nimefanya kazi sehemu nyingine kama Durban na maeneo mengine. Walikuwa hawaniiti kwa jina langu bali kwa namba au kodi niliyopewa. Kwa mfano, wanaweza wakaniita nifanye haraka kwenda Swaziland au Durban. Kuna kiwanda kimeshamalizika kutengeneza au kuzalisha hereni, naenda pale kwa ajili ya kuzitambikia kabla hazijawekwa store. Ilikuwa ni kazi yangu kufanya hivyo. Mwaka uliofuata nikatumwa kwenda Ntuzuma. Kulikuwa na mchungaji kule, sitasema jina lake. Nilitumwa kuchukua utakatifu wake. Huyu mchungaji alikuwa kweli mtu wa Mungu aliyeokoka na ushuhuda wake ulikuwa unashangaza wengi. Nilipofanikiwa kuchukua utakatifu wake, nilipandishwa cheo, nikawa mhitimu au graduate. Sasa kazi yangu ikawa ni kuweka mitego kanisani. Hakuna kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya. Kuzimu tulikuwa tunatumia Biblia, pia hatufanyii kazi vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia. Kama Biblia inavyosema, mwanamke afunike kichwa akiwa kanisani, tunaibadilisha na kusema sio lazima kufunika kichwa akiwa kanisani. Na mwanamke anapokuwa hajafunika kichwa, tunamshtaki kwa Mungu na kusema anakubalije kuwa yule ni mwanae wakati ameingia kanisani akiwa wazi? Tulikuwa tunabadilisha kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano, mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi yampasayo mwanaume. Ndo maana huwa tunaweka laana au chamu kwenye suruali wanazovaa wanawake ili wazidi kuzivaa zaidi na zaidi, wasimwone Mungu kwa sababu ya kutokutii kwao. Baada ya kuhitimu au graduate kwangu, sikuwa nafanya kazi moja kwa moja na kanisa tena. Nilikuwa tu napita kutengeneza waabudu shetani naondoka. Hawa wanakuwa hawajui kama wanamwabudu shetani, lakini wanafanya pasipo kujua, kwa sababu hawatenganishi na miili yao kama mimi nilivyo. Lakini tunawatumia kama wana bidhaa zetu. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wataanza kuongea umbea kanisani, kila wakati wanalalamika, kuongea uongo kuhusu watu wengine na kusema wachungaji wanachotaka ni hela tu na vitu kama hivyo. Watu wataanza kutokwenda kanisani kwa sababu ya hao waabudu shetani wasiojijua. Baada ya hapo naondoka zangu na waacha wakiendelea na kazi yao, naenda kanisa lingine kuchukua ripoti, halafu nitarudi baadaye kuangalia uharibifu waliofanya kanisani. Sasa watu hawa ambao tumewafanya waabudu shetani wanaanza kubadili mafundisho na kusema hakuna tatizo la suruali kwa wanawake, imani iko moyoni, sio kwenye mavazi. Hapo wanakuwa wanatusaidia kufanya kazi zetu bila wao kujua, kwa sababu wanakuwa wanatuwakilisha. Ukweli ni kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa suruali. Kwa hiyo wanaposema kuwa zinaruhusiwa na wanaposema watu waje tu na hereni kuabudu na kufanya shughuli za kanisa, halafu watajifunza mbele ya safari, au wakati mchungaji anasema watu wenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa au rafiki wa kike au wa kiume waje kwenye kwaya waongoze kusifu na kuombea watu, basi huyu mchungaji ni wa kwetu na anafanya kazi kwa niaba yetu. Ngoja nikwambie, Wakati wanasema wataacha dhambi, tutakuja kuwashinikiza kutoachana na dhambi, wataendelea kufanya dhambi na tutasababisha iwe zaidi na zaidi. Kwa mfano, kama kuna msichana ana uhusiano wa kimapenzi na mvulana, tutasababisha hata ule mvulana aseme anataka kumuoa, na sio kwamba atafanya hivyo, hapana. Tunataka waendelee na uhusiano huo ili waendelee kumkosea Mungu na waone hiyo dhambi ni kawaida mpaka kurudi kwa Yesu. Wakati nikiwa kuzimu ya duniani, tulikuwa na television au skrini kubwa. Tulikuwa tunaona kila kitu kinachoendelea duniani. Tulikuwa tunahesabu vitu ambavyo tumeshavifanya kwa sababu tulikuwa tunajua Yesu anaweza akarudi saa yoyote. Hivyo vyote vitupasavyo kufanya tuwe tumeshafanya. Kama madaktari kutokupata dawa ya HIV. Na nashuhudia leo HIV ilitengenezwa kuzimu ili vijana wafariki wakiwa wadogo kabla hawajajua wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Shetani anataka kupata watu wengi atakaoungua nao. Bado anaendelea na mashindano na roho ambazo zilimfunika kutoka mbinguni. Hivyo tulitengeneza HIV na sasa tunaisambaza duniani kote, lakini hali hizi haziwezi kutibika. Iwe ni kansa au TB, madaktari hawawezi kupata tiba kwa sababu Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kutibu na kuondoa ugonjwa ambao umetengenezwa kuzimu ya duniani. Mtu ambaye yuko mwilini hawezi kupata tiba kamili. Ni Yesu pekee wa Nazareti ndiye anayeweza kutoa tiba kamili. Mtu anaweza akaombewa kama anaamini atapona. Ugonjwa unainama kwa sababu ya jina la Yesu. Kila kitu kitainama, hata sisi tulikuwa tunainama likitajwa jina la Yesu Kristo. Sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili wa ushuhuda wa dada Nonkoliso aliyekuwa mfuasi wa shetani. Nilipohitimu, nilitumwa pia kusababisha ajali za ndege, ndege za Australia, Ulaya na sehemu nyingine. Kunapokuwa na ajali ya ndege, sio kwa sababu ni makosa ya rubani. Ndege zote zilizoanguka na jua zilikuwa zinasababishwa na sisi. Tulikuwa tunatumwa na hakuna namna tuliweza kukataa. Kwa sababu tulikuwa watumwa, tunafanya kazi hata pale ambapo hatukutaka kufanya. Tunaambiwa kuwa tutapumzika Yesu akirudi. Hivyo kwa kipindi chote lazima tuue watu ili maachifu na shetani pamoja na wale ambao ndo maajenti wapya ambao bado hawajaanza kufanya kazi waweze kupata damu. Pia tulikuwa tunafanya kazi na wakuu wa nchi na maraisi. Sitotaja jina la rais tuliyemkuta. Sio mfuasi wa shetani, ila tulifanya kazi kwa ajili yake kila siku. Alifaulu sheria zetu, akaruhusu ukahaba, utoaji mimba na kusema kuwa watoto hawatakiwi kuadhibiwa. Ilikuwa ni mpango wetu, alikubali bila kujua, kwa sababu tunaona kabisa Yesu yu karibu kurudi. Tulikuwa tunatuma chamu kila siku kuhakikisha taifa linalaaniwa. Tumefanya kazi sana Afrika ya Kusini, kama tunavyoona masuala ya utoaji mimba na machukizo mengine, ili watu wajali zaidi kuhusu demokrasia na uhuru wa kujieleza bila kujua kuwa Yesu yuko mlangoni karibu kurudi. Watoto waliotolewa mimba na mimba zilizoharibika wanalelewa na sisi kuzimia duniani. Tunawalea afu tunawatumia kwenda kuharibu ndoa. Wanandoa watagombana kwa kitu kisichokuwa na msingi, talaka za kutengeneza na vitu kama hivyo. Mtoto aliyetolewa mimba ndo kazi zake hizo. Kuna wakati mhusika anaweza akaona nyoka nje au ndani, inakuwa ni yule mtoto aliyetolewa mimba. Pia itasababisha ugomvi kati ya ndugu na inaweza kufikia kusababisha vifo. Ajali ya mwisho ya ndege ya Ulaya niliyosababisha, kulikuwa na mtoto wa Mungu ambaye alikuwa anaishi maisha ya utakatifu. Hivyo damu iliyotokana na ajali ile ilikuwa imeharibu, kwa sababu damu ya Mkristo inaharibu damu yetu tuliyokuwa tunahitaji. Na kama tukinywa inatufanya tukose nguvu ya kuendelea na kufanya kazi zetu. Hivyo ilikuwa ni ajali ya mwisho niliyosababisha. Nilisababisha ajali nyingi kama hizo hapo mwanzo na kufanya kazi nyingi kwa ajili ya shetani. Baada ya hapo nikawa ni mkusanyaji wa taarifa na kufanya zile kazi ngumu kutokana na daraja nililokuwepo. Na pia ilikuwa ni jukumu langu kuangusha wachungaji wenye msimamo mkali. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Kwenye bidhaa zetu, bidhaa zenye picha ya mamba mara nyingi ni raba za kiume, t-shirt na kadhalika. Pia ukivaa kitu chenye nyota, shetani atapanda juu kwenda kuishtaki kwa Mungu, kwa kuwa mtu anatembea duniani akiniwakilisha mimi.
Na mtu huyo ananipenda mimi zaidi ya anavyompenda Mungu. Nyota na mamba ni vitu vyote vyenye miguu miwili, iwe ni t-shirt au suruali yenye picha hizo, na inaonyesha kutokumheshimu Yesu ambaye hivi karibuni atarudi. Hivyo ni kama unasema kuwa Yesu hana nguvu. Sitahitaji hata kusema dragon anamwakilisha shetani kwa sababu wengi wanajua kama unavaa kitu chochote chenye dragon inamwakilisha shetani. Na shetani anapanda kwa Mungu na kusema ana nguvu kuliko Mungu kwa sababu watu wanatembea duniani wakimwakilisha. Kwenye suala la kodi au namba, badi kodi zinawakilisha mfuasi wa shetani au satanisti. Kama mnavyoona, kila kitu unachonunua kina bad code. Hii ni namba inayowekwa kwenye bidhaa zetu za supermarket. Tunatamka laana kwenye vyakula, ndo maana Wakristo wanakumbushwa wawe wanafunga. Bad code zote lazima ziwe na namba 3, 6 au 9 ambazo zinawakilisha ulimwengu wa roho. Lazima iwe na namba mojawapo, kama sio 3 basi 6 au 9. Hizi ni namba za kishetani. Kabla vyakula havijawekwa kwenye shelfu kuuzwa, tunatamka laana au kutambikia. Ushauri: vyakula vyote ombea, vitakase kwa damu ya Yesu kabla ya kula. Kama wewe ni Mkristo unatumia dawa za mitishamba na za maji kutoka kwa waganga wa jadi, basi wewe sio mtakatifu. Tutaenda hukushtaki kwa Mungu kwamba unaabudu vitu tofauti na yeye. Mungu amesema tutawale miti yetu na mimea yote, lakini hajasema tuviabudu. Havitakiwi kuwa tumaini letu. Yesu peke yake ndiye anatakiwa kuwa tumaini letu. Kama utaweka imani yako kwenye dawa za mganga na sio kwa Yesu, unatenda dhambi. Hizo dawa za mganga zina roho chafu ambazo tumeziweka sisi. Tutaandika jina lako haraka kwenye kitabu chetu kwa sababu umekuwa wa kwetu. Wapendwa, kama hujazaliwa mara ya pili na kuokoka, utachomwa motoni. Hiyo haikwepeki. Wakati nikiwa ndo nimeanza tu kufanya kazi hii ya kumtumikia shetani, nilikuwa sijui kama mwisho wa siku nitachomwa motoni. Lakini baadaye nikagundua hizi ni siku za mwisho. Tulikuwa tunafanya kazi kwa bidii na kitu kimoja kilichokuwa kimebaki kusajiliwa 666. Hiyo itatokea kwa sababu kuna waabudu shetani wengi sana waliokamatwa makanisani na walikuwa wanatoa siri za kule. Tukabadili mikakati. Badala ya kuwa namba kama wengi wanavyozingatia, bali itakuwa ni namba ya siri ambayo serikali itapitisha. Kama una hizo namba kwenye mkono au kwenye paji la uso, basi hutoenda mbinguni. Utakuwa kama mfuasi wa shetani na damu yako itakuwa imejaa namba za kishetani au satanic code. Huo ndo usajili uliokuwa ukingojewa wakati nimeondoka mimi. Utafanyika muda wowote kama ilivyo kanisa litakavyonyakuliwa muda wowote, hata tunavyoongea hapa. Lakini wote hatujui ni lini, maana Mungu ameficha siku hiyo kwa kila mtu. Tunapofanikiwa kumpata mchungaji wa uamsho au revival pastor, tunambadilisha kuwa mtumishi wetu bila yeye kujua. Atakuwa mwabudu shetani bila kutenganisha mwili wake. Tunaweka roho zetu ndani yao. Wakati watu wanakuja kutoa sadaka, tunatamka laana juu ya hizo sadaka kwa njia ya kiroho. Hizo laana hazitakuwa juu ya muumini, lakini juu ya makanisa. Kuna sadaka ya zaka, hii ni muhimu sana kwa mwamini. Ni 10% ya mapato. Tulikuwa tunawazuia watu wasitoe zaka. Tunawakumbusha kuwa kuna vitu vingi vya kununua na kulipia. Baada ya hapo, tunaenda kukushtaki kwa Mungu kuwa unamwibia hela yake. Tunamwambia Mungu kuwa mahitaji ya huyu muumini ni ya muhimu kwake kuliko wewe. Shetani atakuita mwizi kwa sababu umeiba hela ya Mungu na hujalipa yote. Nikushauri, chochote unachotakiwa kutoa kwa ajili ya Mungu, toa. Ni 10% tu ya mapato yako. Kutoa zaka itakulinda na ajali na kukusaidia kuwa mtakatifu. Ni muhimu sana ulipe zaka kabla ya kuanza kufanya mambo yako mengine. Huwezi kuruka mwezi alafu useme mwezi unaofuata utalipa mara mbili. Mwezi ulioruka tayari ni laana, haiwezi kubadilika kuwa baraka baada ya kufidia mwezi unaofuata. Kama unakumbuka vizuri, Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Haikuwa rahisi au kitu kizuri.
Lakini alifanya hivyo ili usiende kuzimu, na wewe lazima utoe kwa ajili ya kazi yake. Wakati mtu anakaribia kufa, tutamtembelea. Kuna watu huwa wanafikiri watatubu dhambi zao wakiwa wagonjwa na wakiwa karibia kufa. Huwa tunaenda na kuwafunga midomo yao ili wasiweze kuungama dhambi zao. Huwezi kutubu dhambi zako moyoni. Tunahitaji midomo kufanya hivyo kama anavyofanya mtu akizaliwa mara ya pili au kuokoka. Anatakiwa kukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa kinywa chake. Hivyo mtu huyo akifa na dhambi zake, tutaandika jina lake kwenye kitabu chetu na atachomwa pamoja na sisi. Watu wanaokufa katika dhambi, watu hawa ndio tunawatumia kurudi kuwasumbua ndugu zao. Tunatumia mifupa yao na kujigeuza na kutokea kwa ndugu zao kama wao na kuwaambia mambo ya kufanya. Nao watafanya wakijua ni kumheshimu ndugu yao aliyefariki, lakini inakuwa ni sisi. Tunaweza tukaweka hela mahali maeneo ya nyumbani na kumwambia huyo mtu kuna hela pia iko sehemu fulani, na wataamini kuwa ndugu yao aliyefariki anawasaidia. Hivyo ndo tulivyokuwa tunafanya ili watu waamini ibada za mizimu. Hata kama ni mwamini pia tunaweza kukutokea, maana kuna waamini ambao wanaanguka katika nyakati za mwisho za kuishi duniani. Katika dakika ya mwisho watataka mnyama achinjwe kwa ajili ya heshima ya mizimu. Hapo hapo tutaandika jina la mtu huyu kwenye kitabu chetu, kwa kuwa amekufa akiwa anafanya ibada ya mizimu. Tunaangalia watu kabla ya kufariki, ili kama umekufa kwenye utakatifu, hatuwezi kutumia mifupa yako kwa ajili ya kudanganya ndugu zako, kwa sababu itakuja kufufuliwa wakati Yesu atakaporudi. Baada ya muda kupita, kuna mchungaji mmoja mwenye upako aliyeitwa Chiliza kutoka Mandawi. Nilianzaga kumfuata kabla hata sijahitimu. Wakati nilipohitimu, niliambiwa nishughulike naye kwa sababu alikuwa na msimamo mkali sana na upako. Anaombea watu wenye HIV au ukimwi wanapokea uponyaji, na wanaotembelea baskeli za walemavu wanaweza kunyanyuka kutembea. Tulianza kuwaambia watu kuwa ni mfuasi wa shetani na anatumia uchawi kufanya hiyo miujiza, na watu walikuwa wanatuamini. Niliahidiwa zawadi ya gari aina ya Nissan Navara kama nikifanikiwa kumwangusha mtu huyo wa Mungu, na anapoanguka hatumzui kuendelea kuhubiri, anaendelea, lakini atatumika na roho wachafu ili afundishe mafundisho yanayowachanganya watu na kadhalika. Hivyo watu wote waliookoka au wapya watakuwa kwenye mtego kutokana na mafundisho yake, kwa sababu ataanza kufundisha nusu ya ukweli na atakachojisikia yeye kufundisha. Ninapofika kwenye kanisa lolote huwa nakaa nyuma kuangalia kwanza nini kinaendelea. Nasoma maisha ya mchungaji, kwa sababu kama nataka kumwangusha kwanza lazima nimsome mtu, ni mtu wa namna gani, nitatafuta udhaifu wake uliko akiwa kazini au nyumbani. Mchungaji Chiliza wakati ameanza semina ya uamsho maeneo ya ufukweni mwa bahari, nilikuwa bado namfuatilia. Akiwa anatoka kwenda kuwahubiri watu habari njema waokolewe, nilikuwa bado niko sambamba naye. Mwaka 2008 alikuwa na mkutano wa uamsho pale Fuskadale. Hapo ndipo nilipoweza kumsoma vizuri, na kulikuwa kuna ukuta wa moto umemzunguka. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na umeokoka kweli na unafunga mara kwa mara, unakuwa unalindwa na ukuta wa moto kukuzunguka. Mchungaji Chiliza alikuwa na semina ya uamsho Mkwishini, na nililazimishwa kuvaa mwili wangu wa bandia kwa sababu ilikuwa karibu na nyumbani kwangu. Namba yangu ilikuwa kwenye damu yangu. Nilienda pale na rafiki yangu Silindle. Yeye sio mwabudu shetani na alikuwa hajui kama mimi ni wakala wa shetani. Alikuwa amefungwa na roho za kichawi na tulikuwa marafiki wazuri. Nilikuwa natengeneza watu nywele na tulikuwa na nywele ndefu za bandia. Nilikuwa nasuka mwenyewe na tulikuwa tumesuka mtindo wa aina moja. Tafadhali zingatia sana ninaposema nywele za bandia ni hatari, ni hatari kweli. Tulifika na gari pamoja na waumini wengine ambao walikuwa hawajui kama mimi ni wakala wa shetani. Hata rafiki yangu hakuwa anajua. Alikuwa mkali na sio mtiifu nyumbani kwao, ndo maana alikuwa rafiki yangu.
Na nilikuwa na mshauri vibaya. Tulikaa nyuma ya mtumishi wa Mungu, alifika na mke wake. Alipoingia tu alisema kuna roho mchafu mahali pale. Alikuwa ni nabii pia. Rafiki yangu aliruka na kuanguka chini. Alikuwa anataka akimbie. Nilikuwa nampenda sana rafiki yangu na tulikuwa wakorofi. Watu tuliokuja nao kwenye gari ni mashahidi, wanajua ni jinsi gani tulikuwa wajeuri. Nilimchukua rafiki yangu nikampeleka mbele madhabahuni akaombewe, kwa sababu nilikuwa sitaki mtu yoyote amshike, maana tulikuwa na majivuno sana. Nilikuwa najiaminisha kuwa mimi ni mhitimu na siwezi kuzidiwa nguvu kutokana na daraja nililokuwa nalo. Na nilikuwa namlinda chifu aliyekuwa wakala wa shetani akafariki duniani, jina lingine anaitwa Satanisti, ili asiungue na maombi yenye moto, na namba yangu au kodi ilikuwa ndani yangu. Mchungaji Tiliza akauliza, nani yuko na binti huyu aliyedondoka? Hapo ni kabla hajaanza kuhubiri. Nikamjibu kwamba ni mimi ndo niko naye. Aliendelea kuhubiri na akarudia swali lake. Sikuweza kufungua mdomo. Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake alisababisha nguvu zangu ziishe. Sikuweza hata kunyanyua mguu wangu. Aliuliza tena na sikuweza kujibu. Akawageukia waumini na kuambia, angalieni. Akatamka kwa nguvu, moto! Ni kweli Yesu ni moto, unachoma. Aliposema hivyo, kwenye ulimwengu wa roho niliona moto unamiminika kutoka machoni mwake, mikononi, mdomoni, nikadondoka chini. Na shetani akanichukua kutoka kwenye mwili wangu haraka na kunipeleka kuzimu yetu. Alafu shetani ambaye anaumiliki mwili wangu akabaki pale. Wakati pepo anahangaika kwa sababu ya moto, anajibu swali lolote. Wachungaji wengi hawajui hiki kitu. Kama usipounguza kodi au namba kutoka kwenye mwili wa mtu, anabaki kuwa wakala wa shetani hata baada ya kuokoka. Kwa haraka mchungaji Chiliza akagundua hilo, akamwamuru pepo ataje ile namba na akaichoma kwa moto wa Mungu. Pale tu ile namba ilipounguzwa, shetani kule kuzimu yetu alikuwa hana namna zaidi ya kumwachia pepo ambaye alikuwa ndani yangu, akarudi kuzimu. Kama wasingeunguza ile kodi kwenye mkono wangu, shetani asingeweza kuniita tena, kwa sababu sikuwa naitwa kwa jina langu, bali ni kwa ile namba. Baada ya kuombewa, nilirudi kwenye hali yangu ya kawaida na nikafanya maamuzi ya kuokoka na kushuhudia ulimwenguni kote. Namwamini Mungu kwa sababu nimeona nguvu zake. Najua ana nguvu zaidi ya shetani. Kabla sijasahau, napenda nikwambie kwamba baada ya unyakuo dunia haitaisha. Kutakuwa na kanisa moja ambalo watu wote watalazimishwa kwenda kusali humo. Sitosema jina la hilo kanisa, ila tayari kanisa hilo lipo. Watu ambao hawajanyakuliwa watalazimishwa kwenda huko kumwabudu mpinga Kristo. Hili kanisa lipo. Tubu, ujiandae, Yesu yu karibu kurudi. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wa dada Nonkoliso aliyekuwa mfuasi na wakala wa shetani kwa miaka 12. Asante sana kwa kufuatilia na kutakia siku njema.